Leo tuko barabara ya Mrombo checkpoint.
Ukiambiwa barabara hii iko katikati ya jiji la Arusha, jiji la utalii, Geneva of Africa, kidogo utashangaa.
Kama barabara ya mjini inakuwa hivi, je, ambayo iko nje ya mji itakuwaje? Huu mzigo tuiweke kwenye halmashauri ya jiji.
Ndio kama unavyoona hivi maji yamesimama. Hamna gari lolote linalopita sasa hivi hapa. Hata watu kwa miguu, pikipiki yenyewe ni shida. Mtu anafika pale na mzigo anarudi.
Nina duka langu hapo la hardware nimefunga kwa sababu gari haiwezi kufika eneo hili, pia wateja hawafiki kwa sababu barabara ni mbaya. Unavyoona jinsi maduka yalivyo, ni kwamba maduka mengine ni sehemu ya soko, kuna maduka mengine ya wananchi.
Barabara hii ndiyo ilikuwa inatumika mwanzo kwa usafiri wa daladala na watu kupita na vitu kama hivyo.
Sasa hivi ni miaka tangia kipindi cha Magufuli. Kile kipindi cha kufungwa maduka kile. Ni muda sana.
Barabara hii pembezoni kuna frame za maduka ya biashara ambayo kwa sasa hayafanyi kazi tena, yamefungwa baada ya kukosekana wateja, kwa kuwa barabara hii ni mbovu na haifai kupita watu. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wameona wabadilishe njia kuliko kupita barabara hii. Lakini tumekuja hapa, tumezungumza na wananchi wa kata ya Murieti hapa jijini Arusha. Wao wamezungumza mengi sana. Wanasema wanashangaa, ni kweli barabara kama hii inapatikana katikati ya jiji la Arusha licha kwamba jiji la Arusha lina sifa mbalimbali.
Warekebishe barabara, ikikaa vizuri watu watafungua biashara. Ni sawa. Kwani lami haiwezi kuwekwa? Hii barabara mwanzoni ilikuwa ina watu wengi sana, hata wanafunzi jioni wanapita. Ina maana hata kama duka liko wazi, kuna nguo ziko dukani, kuna biashara gani, ule mtiririko wa watu unaleta biashara. Gari linapita hapo, barabara ni nzuri, mtu anapaki anauliza hata kitu. Hata fundi hapa anatengeneza vitu. Mtu anapaki hapo gari anaangalia majiko anatengenezwa, ananunua. Tayari biashara inakuwepo.
Mimi naitwa Pasco Mkangala, ni mkazi wa Mrombo Transformer. Hizi barabara za mitaa yetu hizi zina kero kubwa kama unavyoziona, ni kama vile zimesahaulika. Lakini nashukuru naona viongozi sasa wameamua kupambana, nadhani zitakuwa barabara. Hii barabara ina huduma nyingi kwa sababu ndio inaenda kushika barabara kubwa ya kwenda dampo. Maduka yote hayo unaona yamefungwa kwa ajili ya kukosa barabara. Lakini hizi barabara zingekuwepo, ingekuwa barabara nzuri, haya maduka yote ungekuta yanafanya kazi. Na iko ndani ya halmashauri, unaangalia hata guest zote hizi zimekosa wateja. Sasa hapo ndio inabidi sasa sijui tumlaumu nani? Kwa sababu kama barabara ya mjini inakuwa hivi, je, ambayo iko nje ya mji itakuwaje? Hataki kuitupia serikali mzigo sana. Lakini nadhani huu mzigo tuiweke kwenye halmashauri ya jiji. Maana nadhani hizi barabara ziko ndani ya halmashauri ya jiji, ambazo halmashauri ya jiji ndio inatakiwa zifanyie ukarabati.
Naitwa Salimu Isa, mkazi wa Mrombo. Kwa kweli barabara hii imetukosesha amani kwanza kwa hali ilivyo, na ilikuwa imeshasahaulika. Naona kidogo Mheshimiwa diwani amejitahidi ili iweze kurekebishwa ili na sisi tupate wateja kwa wingi zaidi. Barabara hii ilikuwa imesahaulika. Kwa hiyo hata magari yenyewe sasa hivi hayapiti kwa sababu barabara yenyewe imeshakuwa na mashimo ya kutosha.
Mimi naitwa Lucas Daudi, ni mkazi wa eneo hili. Imesahaulika tokea wakati ule lami ilivyowekwa kipande cha chini, hiki kipande kimesahaulika. Kwa hiyo zile biashara zote zimefungwa, na mimi mmoja wapo nikiwa mwathirika mkubwa. Nina duka langu hapo la hardware nimefunga kwa sababu gari haiwezi kufika eneo hili, pia wateja hawafiki kwa sababu barabara ni mbaya. Kwa ujumla hii ni kero kubwa sana ambayo tunaipata katika eneo hili. Nafikiri hiki kinachofanyika kikifanyika vizuri zaidi, hasa itengenezwa mitaro pamoja na vikasambazwa hivi vifusi, tunaamini kwamba inaweza ikapunguza hiyo kero. Hapa zaidi ya biashara, zaidi ya maduka 50 yamefungwa katika eneo hili. Yaani kama kwa uhalisia unavyoona jinsi maduka yalivyo, ni kwamba maduka mengine ni sehemu ya soko, kuna maduka mengine ya wananchi. Yote hayo ni kwamba serikali inapoteza mapato kwa sababu wananchi wamefunga hizo biashara, kwa hiyo wanashindwa hata kuchangia tena kodi.
Na bomba la Mchina nadhani imechangia naye.
Sababu pale kwenye kona Serengeti kuna chemchemi imekataa kabisa kukatika. Hata diwani anapopambana nadhani ile sehemu itamkosi sana, bila kutafuta umchina atafute ile chemchemi ya maji pale, itaendelea kumkosti na wananchi wataendelea tena kuumia. Ila Jumamosi tumetangaziwa kwamba kila mtu ajitokeze siku hiyo tufanye usafi.
Lakini kuna hasara yote mnaipata kulingana na barabara ikikuwa mbovu, na ina muda gani tangu kuendelea kwa hii?
Ina muda kama miaka 3 kama sikosei. Kwa sasa hii mkono baada, ndio maana lami ilipopita upande ule na hii barabara tukakosa mwelekeo sasa. Ndio maana tunajitahidi kutafuta uongozi.
Tumezungumza na diwani wa kata ya Muriet Bwana Francis Mbise, ametueleza kwamba wamepewa takriban lita 1000 za mafuta kwa ajili ya madiwani mbalimbali kukarabati barabara zao za kata, lakini miongoni mwa barabara ambayo imemwagiwa vifusi ni barabara hii ambayo imekuwa ni mbovu. Mimi nataka tu nikuonyeshe uhalisia wa barabara yenyewe ambayo inatumika na wananchi, ambayo kwa sasa haitumiki tena, licha ya kwamba hizo changamoto zimeelezwa ambazo wananchi mwanzo wameziwasilisha, na mimi nimekuja hapa kukuonyesha uhalisia. Naitwa Alphonse Kusaga.
Lakini barabara hii inatumika sana hususan watoto wa shule, kwa sababu watoto wanapita wanaogopa kupita kwenye lami kwa sababu ya usalama wao, wanakuwa wanapita huko. Sasa barabara hii imeharibika, ilikuwa imechukuliwa na TARURA, TARURA wameisahau kwa kweli. Lakini baadaye miundombinu ya maji taka na maji safi iliyopita ndio ikaharibu barabara hii. Lakini tunachokifanya hapa ni tumepata mafuta kutoka kwa mkurugenzi kila kata kwa lita 1000. Sasa hizo lita 1000 ndio nilichokifanya kuhakikisha kwamba nachachambua vipi ili niweze basi kuweza kupata kifusi. Kwa hiyo tulichokifanya hapa tumeweza kupata kifusi tuliyechimba huko mlima wa Mashariki Muriet, ndio tukaanza kuweka kifusi hii kwa ajili ya kurekebisha barabara hii ili iweze kupitika. Na hapa tripu zilizokula barabara hii ni tripu 50, na bado inaonekana bado ni changamoto. Bado ina shida sana kwa sababu inahitaji nguvu ya TARURA, kwa sababu kwa nguvu tu ya kawaida ya mheshimiwa diwani na wadau ni changamoto. Mafuta hiyo isingeweza kutosha. Nilichokifanya, nimewashirikisha wadau ndani ya kata yangu, tukaweza kuweka barabara hii na kilomita 2.5. Kwa hiyo nikapambana hivyo kushirikisha kwa ajili ya hiyo mafuta, tukapata magari, tukawa tunaweka mafuta na mwisho baadaye tukaweza tukaweka kilomita 2.5 kifusi hichi, ambaye sasa inahitaji nguvu nyingine kutoka kwa mkurugenzi, kutoka kwa meya, lakini kutoka kwa TARURA wanipe support ili niweze kusambaza kifusi hichi, wananchi waweze kupita kwa barabara hii kwa kipindi cha mvua, kwa sababu sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea katika barabara hii.